Juu ya nini?
Nini mbaya na nyinyi? Hiyo ni ujinga, ni kama utoto. I had to mommy up, whip out the mommy card. Ni nini mnashinda hapa mnagombana vitu za TikTok, vitu za ujinga, eh? Kwa sababu mwingine alipata mwingine kwa live ingine na akarusha gift kwa live ingine na huyu hakupenda kwa ujinga, ujinga. Mia anataka kupanda hapa akudansie, unataka Mia akudansie?
Yeye ni nani?
Mia anataka kukuweka kwenye mood, akutingizie ketimba.
Na huyu ni wale wa Pakistani.
No, huyo sio wa Pakistan, huyo Mia ni Mkenya. Mkenya. So anywho, Manasa sikuja hapa Kuringa.
What's up, guys?
Kwanza hii town ni ushago. Mi nilifika hii Spokane Valley kama si eti ni pesa yenye wananilipa ama nini.
Ndio unaelewa.
Huku ni ushago, ni matope huku. It's not even ritzy, no.
By the way, kuna siku ulikuwa na kaka Spokane kitambo wewe kweli?
No, I've never been here. I've had many layovers here, but I've never lived here other than this time. Well, Spokane, yeah, it's been almost, what, 5 months now?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Very good though at your age.
I better,
Look very good. Problem yako na wewe
I better.
sina yao.
Ukiniweka mimba napelekea mama yako nyumbani, mi silei.
Haizi tutalea tu.
No, sio tu wewe na watu wa kwenu.
Tutalea na watu wetu kwani sio kwa.
At least sitazaa mtoto mweusi kama Roch Matuta.
Kwani Rochi mweusi?
Tititi.
Ulikulia wapi?
Simuende huko kwa Daisy mtaona the many versions of her.
Hebu niletee Daisy hapa. Daisy nimeona mtu amenipita.
Ita Daisy, ita Daisy.
Hebu share na Daisy, anaitwa Daisy nani?
Daisy, Daisy ako na hiyo.
Akona?
Daisy saizi I'm like, what time is it in Germany? I think it's pretty late, right? I think it's early.
Alexa.
It's like maybe 5 a.m. in Germany right now. I think so. I think it's about 5 a.m.
Alexa.
Nakwambia nilishika hiyo mimba already vile alitoa glasses nilishaishika.
Like tap tap guys, tap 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 guys, hatupeani unga mpaka tufikie 1 million.
Ha. Ralph Muli, sasa siku hizi mama yangu sio crush wako. Unaniona unaona copyright eh?
Ugani hiyo?
Ule mwenye ulikuwa una stock kwa Facebook.
Ugani tena huyo?
Usijali. Tulikuwa kwa chai, we unapoesha chai. Blessian, usijali kenye Daisy amedu, haikuhusu. Daisy atakuja kutuambia kenye atatuambia.
Nilikuwa nimesema kule ndio nikiona hapa.
Nikuulize aje? Nikuulize aje Nancy? Nikuulize.
Penja.
Uliona vile walikosana kule kwa hiyo group yao?
Nani na nani?
Hao kina Magdana kina wakatoka wakina wakaenda pande nyingine.
Sikuona hiyo.
Unafikiria hiyo polisi itakuwaje?
The last time niliona watu nilisikia ni hiyo siku ya birthday Monster na Menace wakiletana. But like Ralph, unajua huletana hata off TikTok. Monster na Menace huletana. Na Menace apendangi Monster akienda kwa Boscan.
Hauletana, siku moja wameletana. Sasa nikaambia Menas, mnagombana kama wanawake.
Juu ya nini?
Nini mbaya na nyinyi? Hiyo ni ujinga, ni kama utoto. I had to mommy up, whip out the mommy card. Ni nini mnashinda hapa mnagombana vitu za TikTok, vitu za ujinga, eh? Kwa sababu mwingine alipata mwingine kwa live ingine na akarusha gift kwa live ingine na huyu hakupenda kwa ujinga, ujinga. Mia anataka kupanda hapa akudansie, unataka Mia akudansie?
Yeye ni nani?
Mia anataka kukuweka kwenye mood, akutingizie ketimba.
Na huyu ni wale wa Pakistani.
No, huyo sio wa Pakistan, huyo Mia ni Mkenya. Mkenya. So anywho, Manasa sikuja hapa Kuringa.
What's up, guys?
Kwanza hii town ni ushago. Mi nilifika hii Spokane Valley kama si eti ni pesa yenye wananilipa ama nini.
Ndio unaelewa.
Huku ni ushago, ni matope huku. It's not even ritzy, no.
By the way, kuna siku ulikuwa na kaka Spokane kitambo wewe kweli?
No, I've never been here. I've had many layovers here, but I've never lived here other than this time. Well, Spokane, yeah, it's been almost, what, 5 months now?
Wewe unafanya nini wewe? Uko traveling sasa hivi.
Sorry?
Sasa hivi traveling ama nini unafanya?
No, I had a lawsuit, so I haven't traveled for a year, but I won it. So I'm thinking of going in January. But then I'll have to move to Seattle if I stay here because Spokane has a very, that airport, there's no base there. We have a base in Seattle, so I might have to go to Seattle or go back to New York.
Ah, so you All right. Nazi, niongezea dada 50 bob kamili kamili ka Red.
Nitakuweka kwa Instacart.
Hizo kati gani tena hiyo?
Ni door to door delivery.
Unajua wewe kwanza hata nikuchambe. Unajua wewe ni
Ebu usinicharaze, ukinicharaza.
unajua uliniambia mimi nishalipa hoteli. Guys, udem nilinunuliwa nilikuwa hoteli. Akasema atalipia Uber. Tulikaa kwa nikingoja Uber
Guess tulikuwa na nani? Acha sasa nitoboe. Guess nilikuwa kwa nani?
kwa nani?
Take a wild guess.
Mimi tunajua tu unakuwa kwa mele, sijai kuwa mahali pengine.
Exactly. Alikataa. Alikataa. Na siku hiyo nilienda tu kwa alinichukua, sikukuwa na any of my cards or anything. Nikamuonesha hiyo message akakataa. Hata siku MC Chris alikuwa hosi, tulikuwa kwa kina Shamizo, tumetoka out hiyo wakitu record hiyo live tukiwa kwenye kiti hivi. Yeye ndiye aliniambia MC Chris ako kwa accident, vita ama kwa fight, ameenda hosi. Okay, nikamwambia okay, ni ngapi? Akasema 33,000. Akasema nikupate. Unaona? Kama ni yeye anasaidika ni sawa, lakini kama ni mtu mwingine anafaidika, anaweka vikwazo na pesa sio yake. Alikataa, ni yeye ndiye aliniambia. And after that akaenda vile MC hakuja birthday ati sahii amemblock. Anafikiria MC ana need attention yake. Ya, alikataa. So ndio hiyo majibu yako. Alikataa. Ako na hiyo message na nilimwona kwa live ingine akisema eti oh, tuli sijui lipa hoteli, oh, tulilipa sijui Uber. Nope, alikataa. Yeah. There you go. Unamtumia nini? Oh, mi sijatoka Nakuru, mi ni wa Migori. Oh, wako hivyo. Yeah, alikataa. Mimi sikujua MC alikuwa kwa fight. Hiyo fight ilimkata mkono. Thanks Hunter. Sikujua, ni Menas ndiye aliniambia, akaniambia MC Chris ako kwa fight, kumekuwa na vita.
Kwa fanya nini?
Kwenye MC Chris alikuwa kwa vita pia, ni yeye alikataa.
Nikamwambia ni ngapi, akaniambia 33K is needed. Ni yeye ndiye alikataa. Well, alikataa, nawambia mimi sikujua stories za accident because mimi na MC tulikuwa tumeblokiana. But MC ali reach out to Menace because alijua tuko na Menace hapo hivyo kwa hiyo live. Saa zenye ilikuja hiyo 33K nikamwambia okay fine. Akasema hapana, nikukute. His response was nikukute. Hata hiyo siku ya Uber hiyo ya holiday, ilikuwa Holiday Inn, akasema sawa. Few minutes later akasema hapana. So anafikiria anani control vile Rocha anamcontrol hiyo, sasa itabidi wajipange. So kama ni hao wanafaidika ni sawa, kama ni wengine wanafaidika ni hapana. Kama ni anything unasaidia mtu na wanajua haitarudishwa, hawataki.
So hizo land za kurudisha ama ni merry-go-round?
Oh, zile wao wanarudishiana. Ausikiangi hata live zangu anasema hebu hata nimesha kurudishia sijui kazi ni nipe nikupe. Si ati nimekupatia kwa niaba yangu for the goodness of my heart, no, they expect it back. Ni zawadi za deni. Na ndio uliona birthday upandishwi. Hata mimi nilikatazwa kufungua live yangu. Mi nikae tu jikoni. Mi nikuje tu hapo kwa kamera yake nikifanya. Now you see me. Peekaboo, I see you. Peekaboo, now you see me, now you don't. Sijalipa rent, si unilipie U-Haul wa Mshene. Sijalipa, si unilipie please. Unanilipia ya next month na ya January. Sijalipa. Kuja unilipie. Unataka nikuje live unilipie? Njoo unilipie please, na kuomba.
Aha.
Sijalipa. Monster naye ni kimbelembele kama mchuzi wa jogo.
Anafanya nini tajiri?
Huyu huyu kimbelembele anakujanga tu kuweka mapua mahali mtu ameshuta. Leta evidence, kuja na evidence. Huyo Msomali haramu. Unaona hata Monster ni kinyongi wa Menace wananyonganga, lakini ameshikana na ule dem kuwabilivisha eti yeye ni Route 66 highway. Lakini wanapenda tu wale watu wako na king'otero, watu wa kuwasaidia kurusha vitu ndio warudishiane, mkipaintiwa hapa. Hawa ni Ponzi scheme, hawa ni ma white bulger. Unajua ule white bulger, ma white bulger, white bulger wa TikTok. Mbona hawajakuja hapa kusema anasema uongo?
Na mimi ngoje.
Haya mambo yote. Wanapendana.
Nasema wewe ulijulia wapi hizo stori zote? Wanaume atanyonga aje mwanaume na mwanaume mwenzake?
Si mimi ndio niko kwa ground. Nyinyi hawa watu wote, nani ameshinda na Menace kuniliko kwa hii TikTok? Nani?
Wewe.
Thank you. Nani ameingia kwa simu yake? Na wewe hii simu yake watu wanashindanga tu wakiingia. Si juzi ilikuwa ni Steve Nice aliingia kwa simu yake akapata vitu. Nani ameshinda naye kushinda kila mtu? Hata kama ni 2 months. Sasa mnanipinga aje? Mi najua.
So
Chomelea ndio gani? Atoe ndio tumuone vizuri. Unaona vile nikaa kitu. Nilisikia Wakamba ni watamu. Yuhal, utanilipia nataka za Disemba Na za January, tafadhali nitumie 2,000, nitafurahi sana. Mungu utabarikiwa. Mimi msini gift, giftini host.
Hajui kutoa.
Host hajui kutoa, nitamtolea. Ndiye aseme nimemuibia. Mtu mwenye amefukuzwa Cash App, amefukuzwa PayPal, so hana Zelle, anakuja kunijudge as who? Kwanza wewe Menas, wacha tu nikuambie, uko 36, makende ni kunyonga. Nani anakuita daddy? Tunaona duplicate lini? Na ujue ukishaanza kuzeeka utazaa watoto madwanzi. Nani anakuita baba? Si udunge hata moja ukifanya hizo threesome zako, udunge kamoja. Ama unaogopa kulipa child support? 36 haujaoa. Ala. Sio lazima hata uoe. Nani anakuita baba? Mtu ananiita malaya. Hey, wacha tu niguze hapa. Stepfather yako ni mzungu? Ndio maana uendange kwa madhako, unaendanga kwa budako. Step madhako, mama yako enda kupea mzungu.
Wacha hizo.
Nimeongea imeniondokea.
Usifanye hivyo.
Yes, hapa na mzungu.
Usifanye hivyo. Wewe mtana naye mwenyewe. Usiingize wazazi.
Mimi si ni mzazi, wakiniingiza kwani mimi si mzazi?
Hapana, lakini wazazi wako hawako hapa karibu. TikTok na watu wako.
Acha wakome. Saa zenye wacheni niwaambie kwa nini ni unawaguzianga. Saa zenye mnaniguzanga, mnafikirianga mimi si mzazi.
No.
Ukiniguza ujue mimi ni mzazi, hata wako hata nitahama na wako. Kwanza siku hizi hata sihami sana, siku hizi nitawatafuta. Nawatafuta nawaambia, hey, mimi huyu ni mtoto wangu, mtoto wako amekuja ameniambia hivi, na nampea recording. Nampea recording na findings, vitu zenye wewe hufanya, ndio tuone kama wewe mzazi wako atafurahia. Hivyo ndo siku hizi tuna roll.
That is bad.
Nilee nani? Bless yani, nilee nani? Kwani unafikiria mi bado nanyonywa matiti na mtoto? Mi nanyonywa matiti na baba zenu. Wangu wako college. Siku hizi nanyonyesha babas wa baba.
Ni wapi wako?
Parents.
Unatoka ngapi?
Mmoja. Kwani mi ni roach nizae kama panya? Hey, Wajaluo wanasema jaber puothe ten. One.
Moja peke yake.
Yenye imebaki ni shimo ya utamu ya.
Kwani kuulize? Kwani kwa ground una chali, kuna uko kwa machali wa online?
Si nilikuwa na yeye Menas akanitombea.
Ni kwa sababu na wewe si mtamu.
Sasa Menas ndio mtamu.
Kagongewa.
Basi kuja uongezee sukari na kafirifiri ikuwe tamu.
Tunapatana kwa baadhi ya bigi.
Sasa wewe unataka kuonja kitu sio tamu.
Nitakuja naambia watu.
Kuna mtu hapa hawezi kubali unionje.
Restroom, do the other restroom around.
Hebu mulika ili kuona ndani ya huko huko. Lakini unataka nyumba ina watu wengi.
Unasema?
Mean, it's a 13 bedroom place, so there's actually there's six of us down here. The rest are empty.
Bedrooms.
Nine here and five upstairs. No, four upstairs, four upstairs.
Kwani ni inatoshana aje?
Huh?
Kwani inatoshana aje?
Si kuna up, unajua hizi nyumba, you know how these houses are. Kuna rooms up, alafu kuna kwa basement pia.
Oh, hivi. Lakini that is alone.
But nani landlord wetu ali extend.
Okay.
Huku chini ali extend. Vile alibuy ali extend.
Oh. Ni yako.
Yeah.
Ni yako ama ni ya nani?
No, I'm renting.
Ah. Alafu sasa wewe umesub room, umesub rent watu.
Yeah, to what yote ni sublet. Yeah, ishi hapa. Yote ni ya Wakenya, Watanzania.
So unasema
Ya, kuna Wakenya na Watanzania na Wasomali wa Kenya.
na ule alikuwa anakusema utafuata hapo ndio ilikuwa chali yako.
Oh, huyo alifukuzwa kwa sababu kazi yake ni nikifunga mlango anavunja vitu. Ule mwenye karibu achome nyumba ya Menas alikuwa pewa eviction. Huyo Mluya alievictiwa, alihama
Na alikuwa chali yako.
for a minute,
Eh, huyu ndio
lakini alikuwa na hasira.
aliniambia unalia unamwoniji kijaka.
U-Haul, sinaambia babako aninunulie. At my age sina.
Wewe.
Sina. We U-Haul, hebu tuone history yako ya real estate at your age. At your age umewahi own real estate? Hebu tukuone. Ama unaishi home kwa boma ya babako? Pia wewe umejenga nyumba yako ya matafari. Sina hii rent ni na sijalipa, unilipie, sina.
Unajua iko na 30 rooms, right? Iko na 30 rooms. Na ni sijara is very expensive. How much do you pay? Yote hivyo. That's a lot of money.
I pay 1,000 for my room.
Kuna mtu hapo anasema Florida ulikuwaga kwa nyumba ya wazazi. Is it true?
It's not really exact. That house is owned by me and my siblings. My mom is there, so can they go look it up? Go look it up. Hizo ni public information. Nyinyi na maswali zenu za kijinga. At least imelipiwa, haina mortgage. We Menas, nani anamlipianga mortgage? Na hiyo gari anaringa nayo ni ya nani? Ni ya babake. So unanipanga aje? Enda uangalie hiyo nyumba na uone kama kwa familia yangu utakuta mtu ana owe mortgage.
Na mimi nikuulize, walisema wewe una gari, what makes you cannot drive at speed na nini?
Yes.
Is that true?
Sasa mi nimekuja Seattle juzi, pahali sijui watu. Mtoto wangu anaenda college, mbona nisimpe gari yangu? Mnataka ni ship gari yangu mahali hata sijui kama nitakaa ama sitakaa. Ni ship gari na kuna Turo na kuna Uber. Kuna Uber. Kwani kukuwa na gari ni a must?
Oh.
What's Uber for?
Oh.
Kuna Uber.
No, walisema uko na DUI, huwezi peleka, mentally you are disturbed something.
Oh my goodness. Ralph Muli, wacha nikuwekee my driving record saa hizi. Sitakangi ujinga mimi. Unajua mi nakujanga na evidence.
Yeah, walisema uko na
Kama niko na DUI, kwa nini license yangu ya Washington Menas ako nayo? Well, let's just start there.
No, I
I have a very clean record. I've been driving since I was 18 years old in Kenya. I'm 46. Very clean driving record. No OUIs, no DUIs. Hello? Na vile Washington State ni strict. Do you think I would have a Washington driver's license? Yenye Menas anatumia kunusa kuswipe nayo mkundu, sijui anaikatalia kama nini, ananimiss ndio maana ako nayo. Yeah, Menas kila wakati because he's the subject in question.
Lakini yeye he doesn't mention you. You are the only person who mentions him.
Because I have a police report on him. That's why.
Why would you report him and why did you report him?
Because he doesn't have the legal right to hold my driver's license.
How do you know that he has your document?
Because he texted me that he has it. He's that stupid. With a picture too.
So have you ever told him to surrender?
Yeah. What a fuckery. Huh?
Have you ever told him to surrender to you the document?
Yes. Yes. And he said he was bringing it and he never did. So yes.
What was his letter?
I'm very legally aware. I ain't a law 101 stupido. He did. And he also filmed himself vandalizing my property on live.
But again, they say you are doing the same job, CNA, the ones that we do, everybody.
I've always been a CNA. I've been a CNA for 25 years. I will never let go of that.
CNA, yeah, what are you?
That is something I hold very dear to at heart. That was one of my very first jobs in 2001, and I'm very proud to be a caregiver. And even when I'm flying, I still will pick up a per diem shift. I will keep that license forever. It's very dear to me.
There's someone from Spokane hapo anasema I've been to that place. He calls the properties in Florida, and Nancy owns plastic
What's that? I've been to one.
plastic set. Is that property? Ameuliza hivyo.
Even in Florida, you do caregiving. Kwani wewe ni president wa America? Watu mnachukianga caregivers. Do you know when your mother anajikunilia na unambeba shosho yako ukimpatia food, you are a caregiver. Do you know when you're changing your baby's diaper, you're a caregiver? Do you know ukiamuka kwa basi ndio shosho akae, you're a caregiver. Most of you watoto mumetolewa Kenya mkaletewa huku na mama zenu, your mothers and fathers are caregivers. When you take care of your grandparents, your parents' hosi, you are a caregiver. What's wrong with being a caregiver? You all should be ashamed of yourself, because I hope wengine wenu mutakufa before getting the experience ya kulishwa na caregiver, ya kuoshwa na caregiver. Ujikunilie mpaka mavi kuchome matako, because hauwezi kuafford caregiver. So endeleeni kuchukia ma caregiver. Huku hata hospitali daktari ni caregiver. Call light ikilia, nurse ataenda kuchukua hiyo call light. Sio lazima caregiver ichukue, daktari atachukua hiyo caregiver. Manager wa ofisi ataenda kuanza hiyo call light, na tuko hospitali. So you all need to think na mfungue akili zenu. Wagonjeke, yes. Wagonjeke makende, waume kweli kweli. Huyo caregiver ndiye atakuja kukuweka hiyo catheter, akuingize mpaka ingie kwa tumbo. Na hiyo kaswende yako. Na hiyo matako yako umekalisha kwa wheelchair. Saa zenye inauma imekuwa red. Nani atakuweka diaper rash ndio ipone haraka? I hope mama yako akienda huko na ameumwa na mavi imemchoma cause hakukuwa na caregiver, uone amekuwa na bed sore mpaka unaona spinal cord, ndio mkuje muongelelee caregiver. Uone mama yako ameshikwa na stroke, hawezi kuongea, anakula akidrool, akilishwa chakula inaenda hapa, hakuna mtu wa kumpanguza wa kumuencourage akule, ndio muongelelee caregivers. Mushindwe. Yes, mimi ni caregiver na hii mdomo. Yeah, si mumetutusi. Yeah, I hope mama zenu na baba zenu kwanza ushago hakunanga hata caregivers. Si ni nyinyi ndio mna take care wazazi. Mnafikiria mnaitwa nani? Mnafikiria mnaitwa nani? Maybe hata muwezi afford cause wengi wenu hata hamna makaratasi. I know. Si ya kila mtu. Na makazi zangu zote, I also do healthcare administration, but I always choose to take care of people. Hata flight attendants ni caregivers. Mnafikiria kukuwa stewardess sio caregiver? Ni only that hawako kwa vitanda. Mtu akigonjeka kwa ndege, nani huwa anamhudumia? Mtu akiwa na heart attack kwa ndege, nani anamhudumia?
Who does it? If there is not a medical professional like a doctor, a EMT, or a nurse on board, who do you think does it? Hata ma stewardess ni caregivers. We do the same job. Other than serving you guys those sodas na hizo drinks za bure mnapenda, we are caregivers. Kama we ni mama, when unatekea mtoto wako mgonjwa, you are a caregiver. Jirani yako akikupigia, ye ni mgonjwa, unampelekea food, you are a caregiver. Kama uko na utu, we are all caregivers. Sio lazima uende uandikwe huko. Hata na miguu, you are caregivers. That is the work of your hands. And it's not for everybody. It's not for everybody. Mtu anaenda analala anajikojolea, unakuja unamuosha. Unamuosha vizuri, unamvalisha vizuri, unamtengeneza manywele. Mimi saa ingine hata wapaka makucha, unawapaka makucha, unamleta anakula. Saa zingine hizo madawa zinawafanya wasikule, unamuencourage. Si ungetaka mama yako ama babako ama shosho yako afanyiwe hivyo? Ama mnataka wakuwe ignored? Waambie, ah, huyu hataki kula, wacha akae huko. Ah, huyu hataki madawa, sio lazima ameze.
So caregiving, ukiwa caregiver for 25 years, that's 25 years bado uko CNA and sasa mtu kama mimi, unaona mimi pia mimi caregiver, right?
Sorry?
Mimi I just started, yeah, I also caregiver, but I just, so my goal is to become a LPN.
Yeah.
Mimi mzee, sijui kama nitatoboa kuwa RN. By now,
You can if you want to.
no, by now, because hiyo ni miaka mingi sana kusoma. Sasa I ran 4 years again, right? Because again I just do
You can do it in two. Kama uko na prerequisite.
I can do 25 years, 25 years utafanya nini? Unafaa kukua kama kina Merupiti. Kina Merupiti, they are yes.
It's not what I wanted though. I don't have to because it's not what I wanted. I decided to do hospital administration and medication administration and to be a flight attendant and to do legal studies. Not everybody wants to be a nurse.
But anybody can be.
But in the state of Washington, na your medication administration, I can also pass meds.
Nasemaje? Yeah, CNA they do just meds too. But again, mtu kama mimi pia hakuna mtu hawezi kufanya flight attendant. Hakuna. Hakutakiwa somo kubwa.
You can do it, but you need to go for training.
Yeah, the people training. You get it.
It's just like going to be a CNA, you just have to learn the policies and procedures of aviation. It's the same thing.
Flight attendant, it can never be a career.
Oh, do you know when I sued them, I was making more than a nurse. I was making $55 an hour.
You can be paid that because of the hours.
Yeah.
Hours.
No, because of my seniority after 15 years, the starting rate is $28 an hour, which for a CNA here, the starting rate is $25 if you're lucky.
Yeah. Guys, too many at me, guys. Too many at me, you guys kuwa visible.
So, watu musidharau kazi za watu.
Na close hapa for that.
So long as mtu, na sio kila mtu afanye kazi yenye mtu anafikiria ni lazima ufanye. You do what works for you. Nikisema nataka kukuwa malaya from kesho, then wachani nikuwe malaya.
Hebu nikwambie.
Nikisema kesho nataka kukuwa barista, natengeneza coffee. It's what I want. People don't live their lives according to other people's expectations.
I got you.
You do what works for you.
I hear you.
Because after all, it's your life. It's not anybody's life.
Yeah. So, wewe ulikuja ukatuambia Dennis ni na the way you are putting, ulikuwa unaiput ni kama ambaye kazi mbaya sana.
Yeah.
Dennis ni CNA wa kawaida.
No, because he lies that he's a doctor. He's not a medical doctor. Is he ashamed of what he's doing? That's the question.
So, Dennis si doctor.
He is a doctor. He's the CEO and medical director of the TikTok Community Referral Hospital.
Oh, because mimi najua nakuwa Anafanya ni surgeon.
Yeah. Surgeon wa Malions na distribution.
But kama angekuwa na pesa angekuwa arushi hizo malaya. So it means he makes a good money.
Ni Dennis, anapewa na marafiki zake hao wa kurusha. Ni nipe nikupe, you don't get it. It's a Ponzi scheme. Niseme tuseme sasa tuko mimi, wewe, Big Daddy.
Aje sasa.
Nakwambia leo tunakutumia pesa urusha lion tano hapa. Okay, next week narushia Big Daddy. Big Daddy enda urushe huko kwa Ati. Ati rusha huko.
So hivyo ndio kuna kuaga ama
That's what they do.
huwa ndio na hebu tupatie chain. Yanafanyaga. Tafuta
Hiyo group yote au malaya wa Germany wote, Menace, si unawajua hao watu wenye wanapandishangwa?
ya nani sasa? Ya nani? Hebu ataje.
Ni wataje wenye najua. Meet the one, sorry, sorry, but ni wewe ndio nilipigiwa kelele ati zile 5000 nili upload zilikuwa zikukujie, so that's how I know about you, si kwa ubaya. Roach, wewe ulishinda ukipigia watu simu, utaniletea nini? Ukiambia Menas ambie watu ya Menas, wewe ukiniambia kwa live ya Germany eti niite Gavana Mchina akuje, ukiniambia niangushe Sakina na niangushe, but Sakina sikumwangusha, ni sijui ni nani alimwangusha. Niangushe Merupriti ndio upandishe mtu mwenye anakuja kupeana
Kwa live gani sasa hiyo?
Monster hapo.
Live gani?
Live ya birthday. Boscan zake zilikuwa genuine. Mi niliambia Menas, Boscan amekuja amekaa hapa, mnashinda hapa mkigiftiana, hebu mpatie salamu zake. Amekaa hapa already almost 2 hours amewavumilia. Jerry Mary anajaribu kurekrutiwa because alikuwa anakontroliwa na Menas. Oh, nikiambiwa nishukishe Meru Priti ndio Jerry Mary apande. Alafu Menas alikuwa anatumia simu yangu.
Enigma, Enigma, Enigma. Hizi Enigma ni nini?
Ah?
Hizi hao watu wanafanyaga hapa juu naonaga wengi wakijiita Enigma, Enigma, Enigma ni WhatsApp.
Enigma ni best yao. So alafu Jerumeri akampigiwa na simu yangu, anaambiwa okay, patia huyu hii, patia huyu hii, sasa rusha hii kwa hii. Na mkinotice Diamond anaitwa nani, Monster walianza na kurusha, yeye ndiye alianza. Walikuwa na secret code ya wimbo, ukianza anarusha, alafu wanafuatana wanafuatana wanafuatana. Kama ni uongo, kujeni mseme nasema uongo. So msie nange huko mkisema oh, huku kuna peana nangwa, wanapeana kivyao. Wewe utawahi pewa kitu ati ulipeana out of the goodness of your heart. Ni merry go round na ina wenyewe.
Na sasa wewe kuuliza aje? Na sasa na wewe ulikuwa rafiki yake Menace, you are friend to Menace. Kwa nini wewe kuwa kwa hiyo group, kwa hiyo nini? Kwa hiyo
Mimi siwezi ingia kwa hiyo ushenzi. Niliwaambia the only organization nitakuwa na support ni Nyako Foundation, MC Chris, Lady Jacqueline na PA wangu. Hizo chama zenu zingine mukajiingize kwa usundu usundu.
Sasa so wewe ulitengwa kwa sababu na Kakiru kwa kuingia kwa chama ama?
Kurusha. I didn't. Niliambia Menas mwenyewe aende arushe kwa Boscan.
So ulikuwa kwa chama.
Sikujua hata kuna chama until that day, siku ya birthday.
So ulijuaje kama kulikuwa na chama? So that means
Ralph Muli, nashinda nikirepeat.
hebu repeat tena.
Niliambiwa ukipatia Roach atakupea kwa birthday. Even though this is how much Menas doesn't know me. Mimi sifanyangi michango za birthday and I've never done it. Number two, mimi upeana na nimepeana kweli kweli na sijawahi kusema kwa sababu nilikupea sasa nipe. Ni I joke, oh, nilikupea kama uzitaki unaniongelelea hivyo zirudishe basi kama uzitaki.
So nasema aje, wewe unarushaga Lions.
I stopped because TikTok taught me that they don't appreciate my efforts.
TikTok you ama told you.
Taught me.
Ah, okay. So now mimi niko
Na watu wanakujanga na shida za uongo.
Kwa mimi
Unamtumia next, unamkuta huko akikunywa pombe nayo.
sasa jueni beste yangu nikiwa na event, niko na event tarehe 12, 12 itakuwa Jamhuri Day. Itakuwa Jamhuri Day guys, 12 of December. 12 of
That's the day after my birthday.
Yes. So mimi jueni beste yangu, nikikwambia ukuje kwa event yangu kwa mfano, huwezi nirushia lion.
Siwezi kukurushia lion. First of all, lion ni ushenzi. TikTok inakula almost 60%. Hiyo ni a waste of my money.
Haya, na nikikwambia instead of hiyo lion niwekee kwa PayPal ama kwa Venmo ama kwa Kasha.
Sasa siku hizi nitakuambia choose huyu unataka ni gift. Nita gift wa mama huko wenye wanateseka unga. Hakuna pesa yangu inaenda kwa mfuko ya mtu.
Sasa si unajua pia mimi si mimi ni mama pia.
Ah, wewe ni mama sasa, basi pia wewe tutakupatia mfuko yako moja ya unga upike, zingine tunapatia wenye wanataka.
Kama leo mfuko moja sasa hivi kwa uko na PayPal, leo kwa mfuko moja ya unga sasa hivi.
Sasa hivi nimekutumia unga, chukua ya, ujiingize kwa wewe pia ni mtu, chukua mmoja mfuko hapo.
No, hiyo ni ya hawa. Hiyo ni ya hawa. Hapana, haitatoshea. Si unajua difference ya hapa, nikienda kununua ugali leo, nikatosena hii.
Unga ni pesa ngapi? Ni $7.
No, no, no.
Unga ni $7. Masarepa.
Mimi niko nini, niko Tacoma.
Ama ukujie, kuja nikupee hii, niko na unga, ngoja nikusha.
Wewe unataka kunidinya.
Eh, nakusikia wewe Raha.
Unanisikia?
Acha nipate nikuwekee hii, kujia hii.
Si ndio hiyo unajua nauza maji hapa.
Hii nikuwekee kwa address, kujia hii, si ni unga ndio hii.
Unaweza niwekea dawa za kulevya ndani. Taki.
Okay.
Oh man. We Ralph, hebu niende nioge niende zangu.
Unaenda wapi? Hebu niongezee 50K hapo ninunulie watu wengi unga leo. Niongezee.
Hapana, hiyo imetosha.
Ah, niongezee nao Nancy.
Hebu nirushie lion hapa nitanguruma.
Sina lion, niongezee akininunulia watu unga. Wanachangiaga angalia.
Basi nirushie nizike basi.
Oh,
Yangu ni nzuri. Yaani kama wewe ni mchawi kabisa. Muziki lazima kabisa.
Nini imezima?
Muziki.
okay.
Aya, sasa ni tani yangu kukuuliza maswali.
Haya, niulize swali.
Sorry, sorry.
Basi ungeongeza ka finje. Niongezea ka 50, ka 50. Chas, chas.
How are you doing?
No, how you
You look great.
2 minutes, 2 minutes.
Ah, tucheze game.
Tucheze game.
Just give me some ebook of whatever.
Aenda upige game. I'm doing good.
Aya.
End of I'm doing good.
How do you do that? Hmm?
You eat these things?
Mm-hmm.
Yeah, eat in Sudan is the same thing. Oh, yeah. You have from Sudan?
Kama niko
Aya.
Yeah. Is it Ugali? Yeah, that's Ugali.
Uh-huh.
Yeah, no problem.
hebu niongezea 50 hapo.
Tucheze game.
Yeah.
Kama unacheza game kwa guest yangu lazima ufungue yako.
Oh, aya, wacha nifungue.
Ah, fungua ukuje. Guys, tumepata at least tumepata tujaondoka mkono kavu, tumepewa 50 bucks. 50 bucks ni tutapewa hesabu saa hizi. Tuko na unga. Tuko na unga guys, clap for yourself guys. Kama una at me upande juu. Juu lazima utume at me, you follow me ndio tukue visible. Usipandishe watu kwanza, acha tuone kama tutacheza game moja. Guys, tucheze game moja tuongeze at least tupate tufike nini? Tufike $100. Tupate $100 ndio watu wengi wapate. Sawa sawa guys. Tucheze game moja. Tucheze game moja. So nilikuwa nawaambia the reason why unaona Ati na the reason why mnaona Ati, acha nisimame. Mnaona Ati na Roach. Roach alikuwa in love guys. Alikuwa in love cha ukweli kabisa na Ati. Na Ati hajui hizi vitu. Ati si mre kwa kushoto. So Ati alikuwa na play along kwa sababu Ati alikuwa ama tuendeleze siku nyingine tusimalize umbea yote.
Tuendeleze ama? Tuendelee guys, tukingojea nini ya unga? Tukingojea kaunga kaongezeke guys. Ni mwage ama simwage? Basi mtafuta tufike guys. We are slandering, we are slacking, tuna slack. Kitu chaji hawa. Maana ina slack. Slack guys, slacking. Tuendelee watu, tuendelee, tumwage kesho. Tumwage kesho. Na siku hizi mnalazaga usiku wa manane guys. Naweza usiku. Guys, nimemaliza hata kanini kangu. Simwambie ma sponsor wanibai hata kanini, ka Red Bull kamoja guys. Imagine niko na kasoda kamebakia hapa mpya sijafungua. Haka. Wanibai ka Red Bull kamoja guys. Unaona kama kamebakia ka kasoda. Tuendelee watu, tuendelee kesho. Tusimwage yote. Tusikie retaliation kule. Goes on, how are you? Tuendelee ama? Hebu tutumie ka game kamoja. Gozon amekuja hapa nishindie game moja. Tutafute mtu guys, tupate ya nini? Tupate hata mimi ninunue ka Red Bull guys. Mimi nimesota guys. Nimesota guys. Hi. Nicheza ka game kamoja Gozon nimemwona area hapa. Na Jojo pia kwa area. Tuende road 1M guys. Tucheze kamoja. Gozon ameturuka kwani? Guys, tarehe Thanksgiving inakuwaga huku 27th America. Gozon atakuja kutubaia unga, atuambia mwenyewe. Tumuombee Mungu apate, labda tutaweza kula unga nyingi sana hapa. Tutafute moja. Yes. Amesema yes, amesema yes tarehe 27 anakuja kutunini. Kwanza hebu tucheze ka game kamoja nishindie match. Hajanishindia game siku nyingi. Hebu tutafute nani? Tutafute nani guys? Hebu neni mlete mtu mmoja tucheze na yeye kamoja tuone. Guys, jana it was amazing. Yesterday was amazing, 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 amazing. This shit is not even charging. You for real? Ama nimeweka gani? You need to get a good charger. It's too slow for. Tucheze moja. We have a gifter in the house. Okay. Tucheze kamoja. Tafutieni guys. Hebu tafuteni mtu tucheze na yeye. Tafuteni mtu tucheze na yeye guys. Msijae kwa guest guys, hatujafika ile time yetu. Bado tuko mapema. Tutap guys. Clear the guest ndio tuone nini. Nitawapandisha guys. Sasa tutafute nini? Tutafute unga guys. You cannot climb up and hatuna nini. Hatujapata mtu. Ni nani mnataka tucheze na yeye? Chukua charger. Into no, should be this one. Tafute mtu mmoja wa game guys, mtu tufuatie tucheze. Mini Wayeza kwa wapi? Tucheze Mini Wayeza, anajua kucheza. Alafu tupatie dare game. Tupatie dare guys. Tucheze naye. Leteni.
Hebu tafuteni mtu mmoja tucheze naye guys. Tafuteni mtu mmoja tucheze naye. Mmechagua nani? Tayari kuna watu wako hapa tu hata watapiga, lakini niko na shida, niko na guys, hatuwezi maliza shida guys. Wacha niwaambie tu ukweli. Si every day niko na shida. Kila mtu ako na shida guys. Si kwa ubaya. Miniweye kwa wapi? Amefungua, hebu mtu achungulie kama Miniweye kama amecheza. Tap tap guys. You need a big gift to go to top position. Yes. I need a very big nini to nini. Hatuwezi enda kama hatuna gift, so lazima utafute watu wa matches. Unaenda mnawaambia wakuja tucheze. Tutosonge songe alafu mwatimi guys. I know you tapping very good. Aitafute. Mimi niweze kwa wapi mimi? Yakwaje na kwa yuko. Hebu tuweke, unajua alikuwa gift yetu, acha tulete huyo. Huyo alikuwa gift yetu. Akatukana na JB. Atuone. Ah, umenikumbusha kitu. Mali safi. Me, I'm going to protect my people. There is no way. Acha kuaddress Kiswahili, juu anajua hujui Kizungu. Mali safi. Hakuna kitu kibaya kama unatukana gifters. Na kila mtu anasikia vibaya. Maana utafukuza magifters hata kwa kila mtu. Utafukuza magifters hata magifters wengine wanakuja hapa maana they know we are doing good things. Na wana gift mtu vile anavyotaka. Si lazima wao wakugift. Sijui kwa nini unapenda kutukana. Kwanza hiyo G7 ilinuma sana. Unaenda unafungua live unaanza kutukana G7. Wewe uko na gifters wako, sionagi watu wakitukana gifters wako. Sijui kwa nini unatukana. And G7, if there is a, kama unaweza fanya kitu, shikisha huyu jamaa bwana. Akuja lia hapa. You cannot just say insult person kwa sababu ya kugift. Kwa nini wanatukana? Sisi tunakaukaga hapa hata hatunaga hata nini. Kama juzi nilala na $1.48. Hata mali gani sikupata. Siwezi tukana gift na wewe hiyo siku kwanza uliondoka na lions tatu kwa live yako. Hatuwezi watukana. You have to learn. You have to learn. You want to be called out. You want to call other people's out. You don't want to be called out. That's very bad. Miniweza kwa wapi tucheze naye match moja. Lakini Miniweza ni kweli. Anajiita nani? Shosh. Amefungua Shosh Khan. Shosh. Jana Shosh Khan wa nani? Shosh. Sio amefungua. Viewer not mentioned. Kwa nini? Hayuko live. Inaniambia yuko live. It's telling me hayuko live guys. Hayuko live. Tuko na gift, tuko na nini? Tuko na sponsor hapa. Ngoja niangalie sponsors. Ngoja tuangalie hapa kwa kama tuko na hatuna sponsors. Masomo safi ufanye poa. That was very bad. Na utafanya watu watoroke. Momos became new. Thank you. Thank you so much. Ngoma yetu imeni. Imenyeda, imenyera nyera, imenyera nyera. Mamus ni sponsor. Mamus ni Spencer. Alibadilisha jina. Mamus ni sponsor wetu. Mamus ni sponsor wetu, patikana hapo. Hebu tuone tupana hapanda hapa juu. Ni yupi huyo? Wanabadilisha majina watu wangu. Wanabadilisha majina. Amefungua. Tuone kama chache.
Simuoni kwa guest. Thank you. What's giving me cap? Thank you, Mamus. Mamus, hebu nirushie manikani mbili ni nini? Nisikie raha. Leo sijapewa kakiru. Aona hiyo live goal. Kama ni cheji live goal ni kama ni tano. Juu ni kama hatusongi mbele juu tunaekaga hiyo nini. Ako wapi? Akuja tununulie unga hapa. Hata mimi nataka kununuliwa leo unga. Momos. 40K to go, guys. 40K to go. 40K to go, guys. Na mtume at me, guys. Formation. Ah, no. Niacha pake kanini. Hiyo mnaonaga hapo inaandikwa hash FYP ni saa ile tunacheza match. Ukiona ni guest ameingia ndio unatuma hiyo, unaweka hiyo FYP, hash FYP. That is when you can send. Now hatuwezi kuwa visible mpaka kukuwa na mtu wa guest pale tunacheza naye ndio unaandika hash FYP. Alafu at means inakuwa nzuri. Jovel kwa Kasio. Machocho Justin, ngoja nione. Hata utafuta sponsor, guys, sponsor tusalimie. Masponsor wetu ni kama wako wapi guys leo? Leo siku gani kumeharibika hivi? Tupate Mumu zako wapi? Mams. Mamus. Ah, Nyakwar. Nyakwar ako live kweli? Nyakwar Janeko. Ah, anacheza, ako na guests. Ako na guests, guys, ako na guests. Nyakwar ako na guests. Imeniambia ako na guests. Ako na guests. Imeniambia ako na guests. Tucheze tumtandike moja, guys. Tutamtandika. Haya, enda huko waambie ni hadi basi. Hey, akiwa na guest hawezi ni. Namba 2 ni Mumus now. Sielewi Mumus anakutafuta. Mamus. Hebu tuone hapo mnasema aje? Aki kuna mtu. Minuoye anakutafuta. Ako wapi? Anajiita aje? Acha tuone. Ndio huyu. Si alikuwa hapa. Nimemuona mahali lakini kama yuko guest, ameinvite watu. Hebu tuone. Hebu tuone. Hebu tuone. Ako wapi? I don't know what's happening. Tap tap guys, basi tukaende nalo. Umeona umemwezi wa live. Wajua siku hizi wanaogopa kuja kutandikwa hapa kweli kweli, wanaogopa. Mimi wezi mpati.
Nani ametoka? Belinda, Amara, Lulupet. Lulupet, hebu rushia manigans kadhaa hapo. Please, washe. Yaani sijatoka na maligani hata moja. Wamini hiyo zatoka. Hebu tafutieni mtu. Kulikuwa mmejaa hapa kwa guest. Hata mtu aziona nini? Sponsor. Kitu mbona wake? Ole. Fungua kweli. Huyu star hata si nini? Si fan. Queen Mary is not even a fan. Haya. What is bullshit? Fungua na mimi. One M guys, one M, one M. Thank you. Thank you.
Huku.
Mimi ndio sijaitisha moderation. Unaona hata pale kwa High Court. Haki ya Mungu mimi moderator.
Yes.
I'm only moderator in a few lives. Nakuwa moderator pale kwa Gigi. Nakuwa moderator kwa Faith. Ndio napandishaga watu wangu wa unga. And I think somewhere, yani I don't like, ukiona nikiitisha moderator mahali, nataka kufanya moderators wenzangu, si watu wa kawaida.
Wacha nikwambie Muli, even me, one of the things I always say, I do not actually honestly, come and start asking any moderator because I'm not insecure, na acknowledge nitakuja hapo kuna watu watanikanyaga blah blah blah, but I am not that insecure to a point that if I want to come here, I want to be moderated, I want to be a moderator and all that.
Now this is the second time now, or third time. Last time ati alikuwa na comment hapo chini, nikaona rant. Unajua sionagi comments. Guys, mimi nimezeeka sionagi. That's why naona hii ni brand ya pesa mingi guys.
Yeah.
Na hii nilinunuliwa na Anthony na akaniambia Kase, huoni vizuri kwa sababu ya pombe. Nunua. Watu wengi wanafikiria ni za welding, si za welding. Guys, imeandikwa hapa chini.
Hiyo miwani iko na lens.
Imeandikwa sitaki.
Yeah.
Sionagi. Na nikivaa hivi, unaona kama hizi sioni kitu kabisa. Unaelewa? Kuzeeka.
Yeah, Rafuli ni uzee, ni uzee. Unajua hii uzee yetu inafika mahali macho. Nasikia ulikuwa unaitwa mzee. Unajua kwa mzee ni blessing.
Hapo chini kwa
Bana.
Usione vibaya mtu akikuita mzee, age is just a number.
lenses without feeling.
Someone should not shame you because ati wewe ni mzee.
Mimi ni mzee, 67 years old.
Na una
Hey, no.
Ngoja. Sorry.
Anarukaruka juu.
No, mi nimesema tu hiyo because of the messages part.
Tia tizi mzee. Tia hapo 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 sasa. Tia tizi mzee. Tia tizi. Tia tizi.
I think Muli, I think huyo mtu ni kama anakumiss.
Oh, the fact is, guys, tuseme ndio ukweli. Team Tappers endelee kutap tap. Kipindi kina wenyewe sasa hivi. Kipindi ni kipindi chenu. Nyinyi mtajiachilia. Wacha sasa tuongee na watu, si ati nini, tuongee na watu wa streets. Niliwaambia vita yangu.
Hapo hapo sasa.
Usingile watu wa green. By the way, niko na logo, niko team green siku hizi.
Yes, naona comment section mambo ni green.
Let me introduce you to the world.
Yeah, fresh.
So, sisi tunaitwa Team Green, tuko na our own director anaitwa Winnie C. Tuta!
Oh, Winnie C ndio director wa Team Green.
Yes.
Ah, Ralph Muli.
Yaani una substitute mkale huyu unaweka mkale mwingine. Upo nyonyo.
Sasa na mimi nitachukua role gani? I need
Muli pia ameanza
Oh,
strategic management, Muli.
ku amesema align.
You know me, I can deliver. Ama unajua me I deliver.
Eh?
unatoa mwingine unaweka mwingine.
Muli,
Eh.
Hapa na akipanda hapa juu utashangaa.
usiweke hawa watu wengine, kaa tuna kina Winsi ama kitakuramba pia wewe hapo.
Hapa hii ni timu kubwa Muli, mimi naitambua hii ni timu kubwa.
Sahii Magda amenung'unika kwa screen, watu wote hawako
Naona wanatapanga 1 million.
Ah, hii ndio ngoja uone vile maneno za kuwa.
pale.
Eh?
Sasa hapa nikisha match uone rose zikawa zitakuwa zinafurahi.
Imagine Jazi, hata watu wote jana walikuwa naambia Magda, "We will be there with you, stand with you."
Wacha nikuambie, nilisikia wakisema ati wacha Muli, let me tell you, you have people that love you, inaitwa generic love, sio mapenzi ya
They are not there. Wote. Hakuna mtu ako hapo.
The whole group is gone.
kununua, mapenzi ya conditions, and this is the best love.
The whole group is not there, the regulars.
Hizo maroses have more blessings than lions za matusi na kudhalilishwa na kutumaliziwa
None of them is there. Hata opinion is not there.
Yeah, ile hiyo nini ilikuwa dismantled jana
dignity na kuwa control kama robot. Muli, you are too
Hiyo nini yetu
officially.
good kwa mkundu ya anybody.
iligawanishwa jana vizuri.
Yep, and it's all
Tena mwanamke,
Nakwambia
finito.
Na utapata wanamwatch na Sudo badala waende wakamsupport na main account.
usikubali kunyambiwa, usikubali kunyambiwa. Mursik, unataka kunyambiwa Mursik?
Yep.
siwezi.
Unajua mshuto ya Mursik vile ni kali?
Team nonsense is a waste of time.
Surely ati
Usikubali kunyambiwa any day anytime, na ujue riziki yako haitoki kwa binadamu.
Sasa
Ralph Muli.
wale vile kulikuwa ndio mimi naitangwa mtambula, yaani mfafa hiyo
Hapo sasa, hapo sasa,
akibota
Mwana Mutangola.
Wakwito watindata osavinya, osavinya.
Watinda nesa wamusie.
imeko imeko
Sabina.
Muli ame platform yake open na vibe na hawa se, lakini asiweke hawa watu kwa ina sako tena. Afanye tu na hao watu wageni wenye amepatapata for his own community, venye amegrow, amejitenga akaamua kukaa na community yake, because hapa being that there are fights going on on TikTok, he will be caught katikati ya hizo vita.
Yeah, to stay away from the darkness. I second you on that.
Atakuwa caught in between. Heri tu aendelee na community yake yenye amebuild, I invite kila mtu tu hivyo wa vibe kwa platform and that's it. Akiwaeka karibu wote, he kitamuramba.
roa ukijua kutandika
Yeah, Saizi needs to enjoy his
A vibe tu nao vizuri, but aendelee na
Moja moja.
space.
Ule ungewaambia hivyo mkijua kuroroa bila kuungana, munite
community yake yenye amebuild hapo. Claire, thank you.
hata watoto wote fight.
mtu solo. Mtu solo.
Mimi na fight, mimi naifaitiki masolo na naiweza kwanza, wakiwa wengi hivyo ndo vizuri zaidi.
Saizi just need to do his own thing and focus.
Ilipita pamoja tu kama uishi
Princess Muli seems to know the streets well.
mtu anaenda kapurwa, lakini mimi nikaambia tulia, manake
Mtu amekuwa FB for over 10 years. They know how to move around.
Yeah, Muli naonanga ako na community yake and he's doing so well.
sema
Mboka yake iko sawa.
mambo mengine si ya kusema.
Tekesha.
Kulia wamesikia
Aha.
You know, many people expected him to come back and go back to where he was, and he's proving them wrong.
mema. Oh, we told Muli Mtui alikuwa sijui tukamlipia hoteli. Were you there? You are not even there.
And the fact that he's proving them wrong, it's bothering many of them too.
You didn't even know about it. You are lying. Well, mimi nakudunga na reality na facts, kitu iko kuja udebunk hiyo kitu, eh? Ni akajaribu kurant akarant, mwisho walikuja akakosana wote pale ndani. Sasa amebaki peke yake, nimemwona mali kama yatima iko. Haki ya Mungu
Umesikia hiyo Edna? Edna,
Yeah.
umesikia hiyo?
Imeniuma
Ati
Yeah.
sana.
wote
ati
Nalia, mimi nalia. Nalia. Hebu weka hiyo nyimbo nalia.
Ati Magda amebaki kama yatima. Yeah.
Ah ah. Muli.
Weka ile nyimbo nalia, ama ile imeniuma sana.
Chef,
Hii TikTok inataka roho ya dhahabu bwana.
hii TikTok inakuwaga na siasa zingine, ukikaa chini uangalia hata unashangaa.
Ni aje simama mse wangu. Sisi ni malegends wa streets. Tuna crawl mdogo mdogo. Hatuna asila.
Haleluya.
Amen.
Muli utafanya wa regroup watu, utafanya warudiane ndio watu waone wako pamoja.
Moja ndio nataka mimi napenda vita vya watu wengi, mtu moja moja huwa anamaliza mapema. Nilisema hivi ati unajua mimi
Ehe.
Na unajua Magda leo ako sober, kesho pia atalewa anze drama.
pale Botswana
Venye watu waja come through hapo kwa hiyo nini yake.
Kwa mambo ya tafshani nikajipata nimezaliwa Ukambani. Ya?
We, umesema umemwonaje? Hebu rudia hapo pana baba.
That's why I say it's good to be independent.
Kuna msemo wa Kizulu unasema hivi.
Do your thing however way you wish to.
Kuku nitakayochinja jioni
Yeah, I always say afadhali you be your own person.
sikimbizani nao mchana.
In case people just live your life, you can still stand as an individual.
Naingojaga usiku, naingojaga jioni, saa zile kume nini? Kuna giza, wenyewe yoni naichukua
Mm?
Yep.
chinja. Sasa nataka nini?
And Mimi, I always believe Edna
Sasa ndio hiyo.
Mm.
Musema, if we were once friends, right? And you crossed a line, we can never go back to where we were.
Yeah. Yeah.
Pole.
Yeah.
So whatever our moves are will be very, very limited.
Absolutely.
Ile la tumeonana, hey, hey, good, okay, good to see you. Beyond that, nothing else.
Baraka baraka rara barara barara. Bara para karara bara para bara.
Why are they playing na mambo ya Mungu though? It's not even funny.
Isai.
Ungeniuliza ningekubali mimi. Matetu wote wachane,
Aki watafanya Magda lipuke.
asorodoke
Magda unajua sahii hata ukimwangalia face, she is not happy.
wote wakasupport.
Ngoja niwaeke Magda kidogo ndo turudi hapa.
Kuni, ukiweka kuni ina grow.
Na unaona hajalewa, she does not look okay.
Magda, kwa hisani yako, please, I like the smart people.
Mnaona?
Can
Magda does not
I like
she not go back
look happy.
smart people, lakini hii mambo ya
home, Edna?
Eh?
Tifai imegrow peke yake, koma kwa hisani yako.
Can she not go back home?
Fire ina grow
Please.
Can she?
ukiweka kuni.
Ajarudi, like arudi kwake bado?
Bado Magda hajarudi kwake.
Mm.
Na ako sober, so atakunywa aanze kubeba hao watu wake mmoja mmoja.
Eh?
She's not, imagine.
Illuminati, hakuna monster. And it's only my Illuminati guys. Ukitaka kujua Illuminati guys, is something to illuminate. But hii yao ni ya kichawi. Na wameanza kutoka pole pole. Do you guys know that Menes is my brother? Hapa na sirambi mtu. Ukitaka mfukuzeni kwenye kikosi chenu.
Okay, sa mtu anajiita blind DJ alafu anasema good to see you.
Is my brother, oh.
What happened?
Is my brother now.
DJ Smart John T finest blind DJ.
Hapo sasa.
Na so it tell me now. Nifunguke ama nimwache tatu.
Si mnapenda kutia watu dhambi. Hmm?
Funguka.
Usichome, usichome, usichome. Ati waonaje?
Imagine mtu anajiita blind DJ alafu anaandika good to see you.
Acha nifunguke.
Nimemute.
Sasa unaitini amechoka kuambiwa hapa hivi hivi, amechoka, amechoka, amechoka.
Nimekunasa we blind DJ.
Wacha client afunguke, kwani unazaliwa mara moja na kufa mara, kwani ni kesho? Client funguka, mtu asikupimie hewa.
Aya guys, niko tu hapa for couple of minutes alafu sasa we call it a night, si ndio?
So ile kitu iko hapa ni hivi, mimi nataka wajana jipya, maisha yangu inakuwaga kwa public, unaelewa?
Jazi ni huko duty ya DDM.
Hiyo vitu zote alikuwa unasemekana pale, hakuna ushahidi hata mmoja, unaelewa?
Yes, nime.
Hawana ushahidi wowote. Hai, vikapelekwa, mimi unipeleka rehab seriously. Hata wenye hata ulikuwa mko mnajua kabisa ni mimi nilijisaidia. Mimi ningekuwa nini, ningeendelea kukunywa hivyo hivyo, but it came a time nikatoka mwenyewe nikasema hapana. They were even surprised. My people, my closest people. Not kina Magda, not kina hiyo squad, nobody in that squad. My closest people walishangaa, yes, utatoboa, nitatoboa. Umeamua, haki. Naenda. Na ndivyo nilivyo guys. 9 days remaining, hallelujah. Twende nalo guys. Only 9 nilipata jikoin. Nitalianya hapa hilo jikoin. Hapa. Hapa. Kama hapa kwa shingo. Nataka nilipo likoin hilo, likoin la 90 days. Baki kwangu ni kama 30 days, ni kama 30 years hiyo. So kitu cha pili, JB nasikia amesherehekea sana. Acha kwanza sherekea, unasema Mungu wa Kemi. Yaani wewe una Mungu mpaka unasema Mungu wa Kemi. Ati narolewa na vitu fake kule. Kitu utaongea nayo ni nini? Leo tulimsaidia is a grateful, ungrateful for who? For what? For what? Mnachekelewa na nangoja ibadili ya Meru Priti itoke ndio kitaumana. Sasa ananiambia kila kitu Meru Priti. Ananiambia kila kitu guys. Everything.
Ataniambia. She tell me everything that's my sister. Asirabi mtu. Ataniambia, atachanganyikiwa tu au alewe, anipigie.
So Muli ana insinuate MP ndo anamwambianga vitu.
Mori. Najua birthday vile mkokoro ilikuwa pale, sijui nini na nini. Ananiambia everything. Hakuna siri, sinadanganyi. Vile mnafanya kwa unafiki, ndio mnafanya unafiki chini ya maji. Magda, wacha nikwambie kitu, na si ati nakwambia uko baya. Kusema vikwensi ukatendege urudi jezi. Bila hivyo mama, hapo hapa TikTok, hapa nini, hapa Ziaro, my friends, wewe ni chakula. Wewe ni chakula tu, chakula tu cha kawaida, chakula cha kawaida. Na nimekwamia hapo. Nimekwamia hapo. Unaelewa? Nimekwamia hapo kabisa. Haya, aliyenunulia boxer ndio huyu hapa. Na asemi. Aliyemtumania.
Anipani uba waku mwitu wa musie.
Na asemi. Mimi ndio ndo anadanganya anasema.
Amejibu kwa comment.
Amejibu. Ndio huyu.
Na bado ni mwingine.
Ana nini huko kando wanaambia, watu mbona kwa watu wanapenda urongo? Na umesikia jana akisema, nikasema sitoi pesa, sitasaidia mwanaume. Nilikwambia nisaidie. Nilikwambia nisaidie. Vile uliingizwa kwa hiyo group hata sijui. Ulikuwa unataka kuonekana uleta maneno huku nje na ukawa unaleta kweli. Mimi nakwambia vile ulimdhalisha nini Obiero, huwezi nidhalisha hivyo mimi. Kama mtu unatuma nyote hivi. Unaibishwa bwanako kwa live live. Kazi yako wanakuaibisha.
I came out from that we are very strong minded.
Uje hapo aibishwa na watu kweli kweli.
Yeah.
Mimi utazama mimi kweli. Wezana mimi ba mama. Wezani na mimi. Wezana mimi bwana. Wewe utarudia, oh, tukamlisha ulikuwa wapi? Toa risiti. Maana mimi naweza toa risiti nikasema huku changa chote na huku weko hapo. Kwanza ulikuwa pale, sijui ulikuwa unawekwa pale kwa nini? Kwa sababu ulikuwa kwa timu ya Mafietu. Au umeenda ukazindua hiyo Fietu Nation yake imeisha. Kikosi kimevuruga hivi. Wao kudanga hata mri group imeisha. Hiyo imeisha. Yaani dead on arrival. Dead on arrival.
Nakwambia Fab, acha tu.
Ishaisha. Kalas Ogia. Yaani ishabira imeisha. Imeisha kabisa. Ndio jana sikurespondia na unaona. Hiyo nayo ilikuuma sana, ikabidi mkosane. Pigana. Merodhi ngapi? Guys, Merodhi, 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 Merodhi. Kila mtu andika hapo Merodhi. Merodhi ni nini? Wale ambao hawajui ati najua juu Merodhi ni nini. Wewe si jambazi kama hujui Merodhi. Merodhi kama Merodhi. Merodhi ni nini guys? Wow. Oh, Merodhi. Milambo. Chilayoni, chilayoni, chilayoni. Chilayoni. Eh? Sasa tumeka mpaka ikabidi mko hii hapa tukapotea relevance mule. Unaona, unaona. Hii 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 hii. Eh? Ile ilitoka kule kwenda kwa Rochi imerudi mara hii tatu. Ah, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ai, mimi Yesu ni Bwana. Ai, asante Yesu. Acha niombe kwa Kikamba. Asante Yesu. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Ni kwa sababu umenitegua, umenitoa katika matope, umeniweka katika mwangaza. Unanionekania siku zote na kuimidi na kuinua jina lako. Nikwithiwa waitenesa kawo witu tiwana mananda kame Kau witu ni ukau wa kilo inasambaratisha ka Illuminati kuka uke round nakasambaratisha ninachokana vya kiimani kila waishe nesa nitaangalia kwa mlima, nitatazama mlima, msaada wangu utatoka wapi?
Ala. Asi
Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiwe adui anakupiga akiwa akaishingilia. Ulisema kwamba your worst friend, your best friend can be your worst enemy. Hiyo ni reggae ambayo ilitungwa katika Injili na ni kweli kabisa, wameungana kuwa maadui, wanataka kusambaratisha, lakini zaidi na zaidi wanavyofanya vile ndivyo tunavyokwenda. I feel like preaching now. Everybody tap tap, oh. Everybody tap tap. I feel like preaching now. I feel like preaching now. Tapu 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 tapu. Everybody tapu tapu. He's going down now. He's gonna come down now. Ooh, yamwa. Na mumbikisha mnambo. Munitupia lion. Uwi mwayeisha. Munitupia lion. Uwi kama jana. Kama jana. Ah, kama
ati mnitupie lion. We, okay.
ah, yes. Kwanza mimi naweza kufanya ulie. Acha niambie kitu, mimi naweza fanya ulie. Sicheze mimi. Naweza fanya ulie kabisa. So, mimi the small that I get, I appreciate so much. Hata sisifu. I'm not a giver. But ile time itafika nikuwe giver kabisa. Hata hutatambua. Na sikuitishi chochote. Na sitakufanyia kitu chochote. Na sifanyi kitu kwa sababu kutaka kujipendekeza, no. Nafanya kitu kwa sababu nimetoa kwa roho yangu. Maelewa vizuri. So mimi hiyo kitu watu ni control ufanye hivi na hivi na hivi. Hiyo mtaenda control watu, watu wazima ovyo, wakontroliwe. Sio mimi. Sio mimi. Na mimi nilisema ni huwa nikifikwa hapa basi. Hapa. Ukitia kidole cha utosini hapa. Kitokee mpaka nisikie kimeingia ndani ya tanye, kimeenda kimeingia mpaka ni aare. Jua umenifika hapa hivi. Jua umenifika hapa.
Elmwa hata nashanga.
So naambia hicho kikosi kwamba tunataka tuone mpaka nilikuwa dead.
Nishachoka na hao watu.
Ati nilikuwa dead nikaambiwa fanya event yako tuone nani atakuja.
Wacha msikie in the next 20 or 30 minutes
Wewe mimi naifungua na mtu wote hata asikuje. Na
No,
niifunge.
nitaifungua mimi nitoke.
Muli, wacha nikwambie, I'm telling you for a fact, Muli, you are loved.
Niwazumie kidogo.
The people love you just as you are, and that is the best love. Sio mapenzi inakuja na conditions na madharau na kudhalilishwa na kutukanwa na kwa reminded. That is not love at all, Muli. In fact, it's even better wakuondokee, ukuwe na watu wale watashinda wakikuremind. You see, afadhali hata Muli ufanye event utoketa kama ni 50,000 coins that come with respect.
Mara huko sisikia sijui leo zilikuwa za kukopeshana, sijui zilikuwa za nini, mimi sitaki hizo bwana.
Ah, Beirut koma. Nihonge Beirut.
Guys, hiyo siku mkuje tutap tufike 10 million, 1 million.
Beirut. Nihonge. Sunichukulie galaxy hizo mbili hapo kwa gallery Beirut.
That tapping alone is very wonderful. I've never done anything kwa TikTok.
Ama hizo DJ glasses.
Sijawahi fungua nikasema nataka birthday, nataka nini na nini.
Tano tu, two, two five, 2500 coins.
Wakati nilikuwa nataka birthday, nilikataa. Ulizeni ati alipiga simu, people are ready.
Unilaiti gallery.
But the look of things sitaki. Nikatoka hapo nikaenda kwa hoteli, nikaenda kajivinjari peke yangu. Basi wakati nilikuwa nakunywa, nikakunywa, nikalewa, nikasema that's my birthday. Unaelewa? I've never and I don't regret it because I knew nitakuwa nanyambiwa kila mahali. Sitaki kunyambiwa mimi. Sitaki kuwa controlled hata
Wacha nikwambie, mnakosana tu kidogo, mtu anaanza kuambia hey, weka event tuone.
Thank you, lovely.
What does that tell you? It tells you that you are supposed to do whatever thing like you are being controlled because they know you have something coming up.
Thank you.
Na ujue hizo vitu utapewa Muli na hautapumzika. Niambie, mimi nilirudisha 1100 Australian dollars Muli. I returned the money because I didn't have peace.
By the way, hati alirudishianga Roch ile pesa alimsupport nayo.
Yes. Si mimi nilirudisha, nilipatia Aru akarudisha 1100 after ile match yangu, nikaanza kuambia niko ungrateful.
I returned $1,100 because I said this is too much control, because nilifanya match, I think it was on a Thursday or Friday.
Thank you, lovely.
Saturday nikaanza kuambiwa I am ungrateful because I was not bowing down to some demands. Unasikia? Mara block huyu, mara usipandishe huyu, mara sijui unaenda wapi. My friend Muli, it was bad. Nikaanza kutukanwa vile nalishwa na watoto wangu, nimekusaidia. Niliambia Arwa, I want you to be my witness. Nilitumia Arwa because hizo pesa zikitumwa TikTok inachukua half. Nikaambiwa nilitumia almost $2,500. So I was said, whatever thing you used, TikTok took half. Nikarudisha 1,100 Australian dollars, Muli. Birthday yangu, I am so glad people that loved me are the people that came. Ningefanyiwa birthday, Muli, sasa ingekuwa ni matusi. Matanga ya sister yangu nilisema sitaki anything that comes with disrespect and entanglement. So whatever thing is meant for you, Muli, people that love you will always support you. Not everyone is meant to be on your corner. And mimi, I learned through the hard way, Muli, nilikuwa natukanwa at every minute. Umekataa kutoa mtu moderator ndiye akanyagwe, unatukanwa. Si wewe unajua hizi vitu.
Yeah.
I swear I reached my end. Nikasema, Muli, I have been living my life all through. Nimekutana na mtu TikTok one year down the line. It doesn't have to look like this are the people that keep me alive. I'm a woman that has a job, that has a family, that has my investment. I'm not that desperate. I'm not that what people want to make me fit to make themselves feel comfortable. Nilijitoa, Muli. And the reason why hata ukisikia nikitukanwa na charazwa, I know it's the pain. I'm not getting myself in that muddle. But I'm so happy. I am very, very happy.
Unajua kwa sababu mi naona nini? Mi naona kuna attachment fulani ama ni ushetani na kuaga ndani. Unaelewa? Unajua kuna vile tunaweza kanyagana kama mabeste tukakuwa, but sio ndani kabisa ukute, yani alafu unataka nikusamee, alafu mtu akuja aseme nita make sure nimekuhangaisha hiki, unahangaisha mimi sitaki. Nitakuhangaisha. If it's not me, no one else. What do you own me mimi? Unaniona wewe? Nimekula nini yako? Ndio nini? Ndio ukue. Matisho hakuna, vitisho baridi vyenye hakuna, na upuzi yenye haonekani. Alafu unafanya
Muli, mimi wacha afadhali nitukanwe, nifanywe nini, whatever, but I have my peace. I choose my peace any day, anytime. You know, that level of control is not worth it, bana. You see, people might think that huyu mtu amekujengea ghorofa because they come out here and make it look like, you know, they've literally been looking after you and feeding you. Kwanza hiyo mambo ya kusema ati nakulisha, my friend, unanilisha because ulinitumia lion moja ama ulinitumia universe, my friend. And they forget that even you send them gifts, but hizo zako do not count. Ni zao zina count.
Hebu imagine mimi naambiwa huyu mzee analishwa. Nina mtu moja. Na watu walishtuka sana. Mimi ni mtu wa kuongea vitu siri sana. Acha niwaambie kitu. Mimi nikasema tu kitu kimoja. Hii ya kushinda nikiambiwa nimelishwa, I'm glorifying someone for something that she never did.
Lakini hebu nikuulize ile Muli,
Ya PayPal ilisanaga. That was the last time nilitumia $55 2023.
ala, uongo.
Sasa mimi guys,
Unataka kuniambia 2023 ndio ulitumia $25 unatukaniwa hivi?
2023 guys, sasa tuko 2023.
Kwani hii time umekuwa rehab hujatumiwa anything support?
No, no.
You are joking. A what?
God made me never. Wajua PayPal haifutagi messages. Unajua cash haitoagi.
Ala.
Yaani, unajua mimi ukija ukiniambia umenilisha, naweza kuwa nilikuwaga mlevi. Guys, mnajua nilikuwa addict.
My phone pia imeshaanza kuisha moto.
Naweza kuwa nisahau. Huwa narudi tena nyuma naangalia. Huyu mtu nitamjibu vipi ni kweli. Na mimi appreciate so much. But kienda kiangalia hivi because I know your names. I know. Then naangalia 2020
Yaani Muli, kusema tu kweli ya Mungu, unataka kuniambia the only pesa ulitumia ni 2023 55, hii kelele yetu na control yote.
Wasi hata God.
Muli ni kama ameenda kuleta evidence,
Mimi acha nikwambie for real, mimi nilikuwa dhani time Muli amekuwa nini rehab, amekuwa akiwa support and all that.
Poa Butterfly, mambo.
Hili neno la Mungu guys. Hili neno la Mungu guys. Ndio hili.
anaenda kuchukua Biblia aliyokoka.
Ndio hili.
Ala,
Twakuamini Muli, weka Biblia chini. No, Muli wachana na Biblia, we believe you.
The last 20
Wachana na Biblia.
was 2022.
Usifanye mambo ya Kai.
2023 you mean?
Yes, $55 peke yake. The other bucks ambayo niletewa ni best yako. Na I had to fight a lot. Alipatia 100 kutoka Conqueror. Nilipewa na Conqueror. The last pesa yenye Roger alinipatia was 55 bucks guys.
Butterfly rada, what say you?
2023.
Ala.
Time ya rehab kama kuna kitu inasemekana hakuweko. Naipata vizuri. Hakuna mahali. Magda sijai kula pesa yake. Hizo boxer mnasema hakutoa ndururu. Mnasema hakutoa ndururu guys. Na hata
Na si Magda alisema boxers zimeandikwa jina yake, nikadhani maybe pesa yake ile alitoa ndio kubuy boxers.
boxer kama Magda na naweza waonesha kama kuna boxer ambayo inaitwa Magda kwa hii dunia.
Really?
Mniambie nende kanunue. Sijaiona brand yote inaitwa Magda boxer.
Mbona every time nikipandisha mtu naniambia Max?
Juu alisema kabisa kwamba nimevaa boxer zimeandikwa yeye.
Hi, Winnie mambo.
Poa, when can we meet nikuje?
Hakutoa hata ndururu.
Kwani unakuanga na akaunti ngapi wewe?
Nilipoteza, nilikaribishwa Nairobi, simu yangu ilienda.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.